Umependeza sana, naona suti nyingi, ikiwa ni Jumatatu. Kuna shughuli gani ya kicorporate mpaka imetupelekea sisi kuvaa suti kiasi hiki?
Mimi sasa hivi ni ambassador wa makampuni takriban 6. So muonekano utabadilika sana. Muonekano wa kihuni inabidi uondoke, uwekae muonekano wa mtu ambaye kweli anawakilisha makampuni makubwa. Nawakilisha Wasafi Media, nawakilisha Piga Bet, nawakilisha Active Media, au sio bwana? Lakini nawakilisha Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ufundi, lakini pia nawakilisha Africa Princess Casino ambao ni international casino, ground casino. So lazima niwe na muonekano huu, na ndio maana umeona watu wengine wanaona roho sasa zimeanza kuwauma kweli. Mwanzo walikuwa na act, lakini sasa hivi wanaumia. Yes.
Huu ni mwanzo wa wewe kufikiria fikiria pia kurudi kwenye siasa, nazungumzia udiwani na vitu vingine.
Nikirudi kwenye siasa siwezi kurudi level ya udiwani, labda ubunge. Kwa hiyo I know, najua siasa ya nchi hii, najua vitu vingi kwa siasa, nimekaa na mtu mkongwe wa siasa Zitto Kabwe, najua vitu vingi. Kwa hiyo kurudi kwenye siasa kwangu is not big deal. Yani ni kitu cha kawaida kabisa. Yes.
Na machungu ya kukatwa unayajua pia.
Najua na is not big deal kwa sababu najua mnapokuwa mnatafuta haki kuna baadhi ya vitu huwa mnakutana navyo, shida, milima, mabonde, mwisho wa siku mnakaa sawa, maisha yanaenda. Hamna maisha ambayo yako ya kawaida. Wewe nikikuelezea mpaka leo navaa suti hii, kuna watu hawaamini kama mnaweza kuvaa suti. Nimepita kwenye maisha, nimeingia paka mgambo, nimefanya mafunzo ya mgambo, nimefuzu mafunzo ya mgambo, nina vyeti vya mgambo. Nimetoka hapo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza ice cream ile kwenye deli, naenda napewa ice cream, naenda shule kwa wanafunzi nawauzia, napeleka hesabu kwa boss na kila kitu, nalipwa mshahara shilingi 30,000. So nina historia ndefu ya maisha.
Na hizo experience unazo.
So ninazo, ndio maana watu hata wakiniita doctor mimi naona ni sahihi kwa sababu nimepita kila engo unayojua wewe.
Okay, sawa.
Yeah.
Mwijaku anakasirika sana baada ya kukatwa kwenye uspika. Wewe ni moja kati ya watu ambao ulizungumza sana.
Nimemcheka. Ni kumcheka wala sio kuzungumza, nimemcheka sana na sitoacha kumcheka kwa sababu kwanza kukasirika kwake ni bado ni kichekesho pia, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa hategemei chochote, alafu sasa hivi tena amekasirika. Unajua alijidanganya afu akajikuta ameuamini uongo wake yeye mwenyewe. Au sio bwana, hastahili kuwa hata mwenyekiti wa mtaa Mwijaku.
Sema elimu yake inaruhusu, nyie hamjasoma hata.
Hakuna mtu alikuwa na vyeti kumzidi pale. Nadhani mmeona yule mjamaa wa degree, ana LLB, ana nini la nini, ana degree 9. Yeye ni mastekero. Anaweza kumzidi wewe mastekero.
Master kabisa.
Sasa huyo ni utoto. Yeye angeacha utoto tuendelee na maisha mengine, lakini utoto nimesikia anaongea vitu vingi.
Umepunguzwa WCB.
Nimepunguzwa eti sijui nimefanyaje. Yaani ni vitu ambavyo sasa hivi ndio wamebaki wanaombea Baba Levo afukuzwe na Diamond, Baba Levo afanyaje, Baba Levo apunguzwe, sijui mimi ndo nitaka kumtoa kwenye kipindi chake kile, mabosi wake washaniletea mpaka mkataba, afu hapo hapo wanasema mabosi manini ni wapumbavu, wampa nafasi Baba Levo kuongea kwenye radio. Mimi niseme kweli, kama kweli kuna mabosi walimpa mkataba Mwijaku wa kuja kunitoa mimi kwenye kipindi cha mgahawa ili mimi niondolewe abakie Mwijaku, hao mabosi kweli ni wapumbavu, na mimi nakiri hilo kama kweli walimpa mkataba. Lakini kama hawakumpa mkataba, kaongea upumbavu wake, basi yeye ndo mpumbavu, mpumbavu mbwa.
Kumbe sio kweli anakuja kuchukua nafasi yako.
Hata akichukua nafasi yangu ya nini? Nimetaja makampuni ambayo nafanya nao kazi. Katika makampuni yote ninayofanya nao kazi, hakuna hata sehemu moja kuna jina linaitwa Wasafi. Yaani kwamba nimesaini mkataba na Piga Bet, kwamba ndani ya mkataba kuna neno Wasafi, kwamba lazima niwe Wasafi ndio nifanye kazi na Piga Bet. So chochote kitakachotokea, kwanza mimi sijasomea uandishi wa habari. Kwa muda wowote serikali itanifukuza, hata kama nisipofukuzwa na Wasafi wenyewe.
Anasema hakupenda kupata ajali.
Serikali itanifukuza yenyewe automatically. Sina vyeti. Unafanyaje kazi? Una vyeti na serikali inataka vyeti. Kwa mwisho wa siku, si ambapo bado tunaenda, ndio sasa hivi tunasoma, tuko shule, tunajaribu kupata elimu kwa ajili ya kuweza kusomea uandishi wa habari. Watatufukuza.
Anasema hajapendezwa na wewe kumkandia kovu lake kwamba hata wewe siku utakuja kupata ajali.
Ni kweli, hiyo ni kupata ajali mtu anaweza kupata. Lakini sasa kikawaida ukipata matatizo, kwa sisi Waswahili, mambo ya kuchekana yapo, inatokana na aina ya tatizo. Tatizo likiwa kubwa, msiba, hatuwezi kukucheka, tutalia pamoja. Lakini hili tatizo la uhanangwa na nini na nini, umelewa pombe, umeenda kujadilia, umetoka nundu. Hiyo tunacheka.
Rayvanny kuondoka.
Rayvanny kuondoka, mimi nishasema kama Rayvanny anaondoka, Anaweza kuondoka. Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Wasafi wenyewe wanajua namna ambavyo wametenga treatment yao, namna kuweza kumlinda msanii wao asiondoke na kumfanya aondoke. So kwangu mimi hiyo is not big deal. Yeah, it's not big deal.
Unahisi nani kaimbiwa wimbo mpya wa Zuchu? Unamuita mami.
Mimi Zuchu namuita mami kwa sababu ni sasa hivi amekamata nafasi ya first lady kwenye Wasafi. So tunampa nafasi hiyo kama mama. Lakini all in all, mimi naamini Zuchu ni msanii mzuri na ametoa ngoma kali. Tuachane na hao watu wengine ambao wametoa ngoma ambazo ukisema kweli zimepoa sana.
Ipi?
Zimetoa.
Hii mpya hii.
Alafu ni ngoma ambayo ameiga kwa mtu na tunamjua huyo mtu ameiga ngoma. So bana, yule jamaa aliimba Asalamu alaykum stars ngoma yake mwaka huu.
Big Wine.
Sasa nenda kafananishe hivyo vipande ile ngoma mwaka huu, kaiba mistari yote kaenda kuimba kwenye nyimbo yake.
Acha bwana.
Nendeni mkafananishe hiyo ngoma. Nendeni hii interview nawaambieni SamMisago. Mkimaliza hapa kateni hivi vipande, nendeni mkafananishe, mpige kipande huku, mpige kipande huku, mtaona ni vitu vinafanana. Sema nyinyi mnaambiwaga vitu hamwendi kufanya, mmekalia ni majungu majungu.
Ubunifu umepungua.
Ubunifu umepungua sana, kwa hiyo naona hali ni mbaya. Kwa sasa hivi mambo yangu ni mazuri ndugu yangu.
Unaosema huna hela.
Au sasa ndo ninawapigaga na dola sasa. Kila time, kila muda nina dola.
Hebu dola ziko wapi?
USD zipo.
We, mbona kama hizi unatembea nazo tu?
Siwezi kukosa, anatembea nazo vipi ni ma USD? Wewe wape waandishi wa habari nishasema takuwa nawapiga na USD wapumbavu wakubwa.
Mia ngapi?
Si tunazo. Mizigo ipo. Yaani sitembei na hela za Kitanzania kwa sasa hivi.
Ulinzi umeongezwa.
Nikitembea na hela za Kitanzania ni marundo. Ngoja nikuoneshe.
Mlungutu.
Ni marundo. Mahela ya Kitanzania huaga ni marundo. Unatakaje leo? Wewe na wewe ndo mpumbavu. Mshenzi mkubwa.
Basi limeisha.
Mniache.
Wanasema zinaishia kwenye kamari.
Sawa, na mimi kama sino zinanilipa, makasino sino yananilipa. Hello, wazungu watupu.
Limeisha.
Wazungu watupu. Bye bye.
Limeisha hilo.
Yeah.
Nashukuru sana.
Sasa mbona kikawaida ukipata matatizo kwa sisi Waswahili, mambo ya kuchekana yapo, inatokana na aina ya tatizo. Tatizo likiwa kubwa, msiba, hatuwezi kukucheka, tutalia pamoja. Lakini hili tatizo la uhanangwa na nini na nini, umelewa pombe, umeenda kujadilia, umetoka nundu. Hiyo tutacheka.
Rayvanny kuondoka.
Rayvanny kuondoka, mimi nishasema kama Rayvanny anaondoka, anaweza kuondoka. Mimi sioni kama kuna shida yoyote. Wasafi wenyewe wanajua namna ambavyo wametenga treatment yao, namna kuweza kumlinda msanii wao asiondoke na kumfanya aondoke. So kwangu mimi hiyo is not big deal. Yeah, it's not big deal.
Unahisi nani kaimbiwa wimbo mpya wa Zuchu? Unamuita mami.
Mimi Zuchu namuita mami kwa sababu ni sasa hivi amekamata nafasi ya first lady kwenye Wasafi. So tunampa nafasi hiyo kama mama. Lakini all in all, mimi naamini Zuchu ni msanii mzuri na ametoa ngoma kali. Tuachane na hao watu wengine ambao wametoa ngoma ambazo ukisema kweli zimepoa sana.
Ipi?
Zimetoa.
Hii mpya hii.
Alafu ni ngoma ambayo ameiga kwa mtu na tunamjua huyo mtu ameiga ngoma. So bana, yule jamaa aliimba Asalamu alaykum stars ngoma yake mwaka huu.
Big Wine.